Leo tuko hapa, lengo kuu pia ni kuzindua wiki ya hamasa kuelekea kwenye mchezo huo. Leo ni Alhamis, tuna siku tatu kuanzia leo, Alhamis, Ijumaa na Jumamosi yenyewe. Na mchezo huu tumeupachika jina la Kanzu Day. Kanzu Day. Mashabiki wote ambao watakuja kwenye mechi yetu siku ya Jumamosi, hakikisha umevaa vazi la kanzu ya rangi yoyote ile, ila tu isiwe nyekundu au njano. Maana sidhani kama nimekutana na kanzu nyekundu au njano. Usije na kanzu ya rangi hiyo, lakini kanzu za rangi nyingine yoyote. Nimeona ndugu yangu mmoja amepita hapo nje, anatoka kwa fundi kushonesha kanzu ya kitenge, na yenyewe pia inaruhusiwa. Kwa tuje kwa wingi, lakini vazi mama la mechi hiyo ni kanzu. Kwa upande wa kina mama tunajua hawawezi wakavaa kanzu, wao wana mavazi yao. Kuna hijabu, kuna nikabu, kuna abaya, kuna dela na vijora. Kwa tunawakaribisha. Kwa nini kanzu? Kwa nini vazi hili muhimu? Tumechagua kanzu kwa sababu kwanza ni mchezo wetu wa kwanza wa ligi tukiwa nyumbani. Lakini pili, lengo letu kuu ni kuikabidhi timu yetu, kukabidhi uwanja wetu, kuikabidhi ligi kwa upande wetu sisi kama Dodoma Jiji. Sasa hatuwezi kumuombea mtu mafanikio, tunajiombea wenyewe. Wengine wote tunawaombea njaa, yani wapotee, wapoteane vibaya, ikiwezekana washuke daraja wote, tubakie peke yetu. Na hayo ndo maombi yetu. Hatuwezi kumuombea mtu kheri yetu kaya hapa tunamuombea sijui KMC sijui Namungo wafe vibaya. Tunajiombea wenyewe kheri. Kwa hiyo Jumamosi itakuwa ni siku ya mechi, lakini itakuwa ni siku ya ibada. Kwa tunakwenda kumuomba Mwenyezi Mungu aweze kutusaidia kwenye msimu huu wa ligi kuu ya NBC 2025 2026. Tumechagua vazi la kanzu. Kwa hiyo swala la vikombe tunasubiri tuone, lakini malengo ya club kama sisi, lengo la kwanza ni kusalia kwenye ligi kuu msimu ujao. Lengo la pili ni kumaliza katika nafasi 5 za juu. Lengo la tatu tukacheze michuano ya kimataifa. Lakini ikimpendeza Mwenyezi Mungu na jinsi tulivyosajili, jinsi tulivyojipanga, kuchukua makombe pia inawezekana. Tuna kombe la CRDB Confederation Cup, tuna kombe la ligi kuu NBC Premier League. Haya yote yanawezekana. Na mimi niwahakikishie mashabiki, tukisapotiana kwa nguvu, wachezaji wakaona ile nguvu ya mashabiki, nini wanataka, kwa sababu unajua mashabiki msipokuwepo uwanjani, wasipokuwepo uwanjani, wachezaji pia moyo una dorora, lakini wakiona morali ya mashabiki na kitu ambacho mashabiki wanataka, wao pia wanasukumika kuhakikisha kwamba tunaweza kufanikiwa. Kwa hiyo issue ya makombe, Mungu si Athumani bwana, tunaweza tukapata makombe msimu huu. Hii jezi ni nzuri sana sana, na ilikuwa tuna uwezo wa kufanya ndio jezi yetu ya msimu ujao, lakini tumesema bado. Hii ni jezi ya emergency. Kama nilivyosema, imetokea changamoto kwenye production, jezi zimechelewa. Hii imekuja kama jezi ya emergency. Sasa kama jezi ya emergency iko hivi, jiulize jezi OG ambayo itauzwa ya Dodoma Jiji itakuwaje? Kwa hiyo hii jezi jamani ni jezi ya emergency, lakini tukishazindua jezi nyingine, kama mtu ataipenda hii, na yenyewe pia dukani atakutana nayo, japo bei zitakuwa ziko tofauti. Kwa hiyo mimi niwahakikishie kwamba mzigo wa jezi utakuwa ni mkali. Nadhani hatujawahi kuangusha kwenye eneo hilo. Matambala yamezinduliwa, sare nyingine zimezinduliwa, jezi huaga zinazinduliwa Dodoma Jiji. Niwahakikishie. Huaga mara nyingi tunawatanguliza. Tunajua hata kwenye vita makorokoroni huwa wanatangulizwa mbele, alafu askari wanakuja. Kwa hiyo sisi askari tutakuja, tumewatanguliza makorokoroni na jezi zao na sare zao, maana kuna sare alafu kuna jezi. Sisi tunakuja kuzindua jezi za football. Kwa watu waendelee kuvaa sare hapo katikati na vitambaa ambavyo vimezinduliwa, lakini jezi inakuja kuzindua Dodoma Jiji Football Club. Tuwe na subira kidogo, tunawatengenezea kitu kizuri sana.